Mwanamama kuongezeka uzito wakati wa menopause sio uzembe. Haimaanishi kwamba hufanyi diet vizuri, haimaanishi kwamba hufanyi mazoezi sana. Hiyo ni biology ya mwili. Wakati wa menopause kuna vitu vinabadilika hapa, na nitakwambia nini ufanye ili uwe sawa. Menopause siku hizi imekuja na changamoto kadhaa kwa sababu ya mtindo wa maisha ambao tulikuwa tunaishi zamani. Sasa nini kinatokea wakati tunapokuwa kwenye kipindi cha menopause? Hormones zinabadilika, estrogen inashuka sana. Namba mbili, inflammation zinaongezeka. Menopause ni kitu ambacho kinachochea sana inflammation. Japo unakuwa unaumwaumwa sana, na usipokuwa makini unaweza kujikuta unakunywa dawa muda wote na unaisikiliza kila homa. Tatu, unapata insulin resistance. Mwili wako unaanza kuhifadhi zaidi calories, na utagundua mbona hii diet nilikuwa naitumia mwanzo sijabadilisha chochote, lakini naongezeka uzito badala ya kupungua kama zamani. Yani kwa sababu ya insulin resistance. So, kipindi hicho usipokuwa makini unaweza ukajikuta umeenda kupima umeambiwa una kisukari au una pressure. No, this is temporary. Haimaanishi kwamba wewe ni mgonjwa wa magonjwa haya. Mafuta yanaondoka yote yanakuja hapa tumboni, yanakuja kwenye mapaja. Basi haimaanishi kwamba ufanye mazoezi sahihi ya tumbo. No, that's menopause. Kitu kingine, misuli inaanza kupungua. Misuli ikianza kupungua, hata metabolism yako nayo inapungua. So haya mabadiliko wakati wa menopause huwa yana affect sana ni afya ya mifupa. Namba mbili ni afya ya ubongo. Una mood swing, unakuwa sometime unapoteza memory. Afya ya moyo pia, mwili wako unakuwa na uwezo mdogo kuchoma mafuta linganisha na chakula ambacho umekula. Utunzaji wa mafuta unaongezeka sana, that's visceral fat, ule mafuta mabaya kuwa yanaongezeka sana around your organs. So mpaka hapo utakuwa umeelewa kuwa menopause sio swala la hot flashes, sio swala la mood tu. Menopause inagusa metabolism, inflammation, afya ya moyo, afya ya ubongo, insulin sensitivity, even uimara wako wa mifupa. So nini kifanyike ili kuweza kufix hili swala? Vitu viwili ambavyo nataka niviongelee. Cha kwanza ni diet. Tutahitaji sana kula protini, ni muhimu sana, na kula kwa kiasi kingi, usije kwenye na a lot of fiber, veggies, kula sana, okay? Usije ukafanya ile calories deficit yetu upungue zaidi kwa sababu umeongezeka sana. No. Calories deficit haiwezi kutusaidia hapa. Swala la pili ni mazoezi. This dumbbell kwa maana kipindi cha menopause sio idea nzuri. Drop them, you don't need them, okay? Ukienda gym, lift heavy, heavy weight. Sawa, fanya kitu kinaitwa progressive overload. Haimaanishi kwamba zile dumbbell ndogo ni useless kwako, no. Kama hujawahi kwenda gym hata kidogo, basi anza na zile dumbbell ndogo huko unafanya progressive overload, nikiwa namaanisha ongeza uzito wa weight yako unaotumia. This is kilo 7. Utafanya mazoezi yako kutumia hii, fanya few reps, lakini ufanye weight kubwa. Ukitoka hapo unaweza ukaja kutumia labda kutoka kwenye saba ukafanya 12, 20, 30. No, that's cardio. Unahitaji ku increase your metabolism, unahitaji kuboost muscles zako, unahitaji ku strengthen mifupa yako, kuburn real fat. So unachokihitaji ni kulift more heavy. That is for menopause.